Uolewe.
Naumia. Unajua Osman Bey alinitolea barua. Unamfahamu Osman Bey?
Osman Bey Turuki.
Najuta, yaani bora ningeenda Uturuki. Bora ningeenda Uturuki tukuolewa. Najuta sana mimi maisha kama haya mambo kibao, mara nana, mara naingizwa kwa mambo ya uongo, mambo sio ya kweli.
Osman Bey ukamkatalia.
Nimemkatalia. Najuta, bora ningemkubalia Osman Bey tu anioe. Sasa hivi ningekuwa mtoto wa Kiislamu, nimetulia mtoto wa Uturuki. Yaani huu mji sasa hivi ningeshahama.
Kwa nini ulimkatalia?
Yaani nakwambia najuta, afu ni mwanaume mzuri, handsome boy, ana hela, msanii mkubwa Uturuki. Kwa hiyo naumia. Kwa hiyo yaani bora ningemkubalia Osman Bey.
Mpaka muda huu unahitaji mwanaume wa kukuoa.
Sasa hivi nahitaji mwanaume ambaye atanioa, ambaye pia atanitoa usichana wangu. Nahitaji mimi nikuoe.
Ukajikuta mashauzi mashauzi ukamkatalia. Sasa hivi unajuta.
Mambo yote singo, najuta sana. Najuta.
Kuna video interview ambayo tulifanya mara ya mwisho bwana, ukasema watoto ambao wamezaliwa mwaka 2000 wamechoka sana kuliko waliozaliwa miaka ya 90 huko. Yaani wengi wamekongoloka. Kuna picha ambayo pia inatembea sana kwenye Instagram ambayo ni picha yako wewe. Najua pia umekutana nao, lakini pia uliposti baadaye video ukiwa unapaka mafuta fulani hivi. Watu wanasema bwana, unawasema watoto wa 2000 ikiwa wewe mwenyewe pia kuna vitu fulani vimeonekana onekana kwenye ile picha. Najua pia umeiona picha yako.
Vitu gani? Vitu gani?
Kuna picha ile uliposti bwana, kuna wanasema kama rangi mbili hivi zimepishana kwenye ngozi.
Hapana.
Weusi weusi fulani hivi.
Ni misapa. Maana hivi vitu vimeanzia maeneo haya. Maeneo haya unasema yapomekaa vizuri. Wamenedit kuanzia hapa jani mpaka huko chini. Mpaka wameanza kwa mapaja mpaka chini wamenedit mimi.
Mradi wa kuchafue tu usionekane kama kweli ni wewe una.
Wanichafue tu yani nisionekane.
Sasa hivi unahitaji upate mwanaume tu hata wa Kitanzania au bado unahitaji mwanaume kutoka?
Hapana, sija, yani katika maisha yangu sina historia ya kuwa na mwanaume wa Kitanzania. Mimi wanaume zangu ni wa Nigeria na Waturuki.
Hujawahi kufikiria? Unawapenda.
Yes.
Ukipata bwana Mnigeria
Na go.
unaondoka.
Lakini mpaka sasa hivi na kesho nahisi nitamcheki Osman Bey. Nitamwambia sasa nakubali kuolewa. Sasa sijui atanikubalia tena. Sijui bado ndo.
Wa Nigeria, Waturuki ni watu ambao hawaongei Kiswahili, wanaongea Kiingereza na nini. Nana kinapanda Kiingereza
Yes, imepanda.
vizuri.
Yeah.
Sasa ndio ushapata mwanaume wako wa Kituruki, unataka umwambie baby nikupikie chakula gani leo kizuri ambacho utaenjoy kukila kwa Kiingereza.
Baby, I'm from it sauce.
Baby?
I'm from it sauce.
Kama sijakusikia vizuri.
Ah, yeah.
Baby, cha Kiingereza mbona cha Kimarekani?
Ah, mimi si Marekani.
Baby nikupikie chakula gani ambacho
Baby, I'm from it sauce.
I'm from?
Sauce.
Imeenda hiyo. Baby
I'm from it sauce.
I'm from it in sauce.
Sauce.
Baby nikupikie chakula gani?
Yes, baby, nikupikie chakula gani? Chicken nini nini nini. Yeah.
Chicken nini?
Yeah, yani hivyo.
Kwani chicken nini?
Chicken ni vyakula ambavyo vile vyakula vya kizungu.
Chakula ambacho ni cha kizunguzungu kinaitwa chicken.
Yes.
Wewe Nana Mapozi bwana, Kiingereza kinapanda.
Yeah. Sasa unajua mimi nimezaliwa Marekani, nimekulia Marekani. Yaani kwanza mambo dada yangu Nicki Minaj alivyoona, da aliumia sana.
Kasikitika sana.
Sana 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 sana.
Story ni nyingi, watu wanaongea mengi, kila mtu anazungumza la kwake. Mwisho wa siku Gigy, wewe ni familia yako. Neno lolote ambalo unaweza ukawaambia labda watu sasa ambao wanaendelea na hiyo story kuizungumzia, lakini pia ujumbe wote kwa Gigy pengine.
Mimi Gigy ni familia yangu, nampenda. Watu tu wache waongee, watu mitandao kuongea ndio jadi yao. Wache waposti, wataposti leo, kesho mambo yatasahaulika, atakuja mengine. Duniani kila siku kunakuja vitu vipya. Sio, umeelewa? Kwa wache waposti wa udaku wote mpaka wamalize, mpaka wafulame. Gigy atabaki kuwa vile vile. Hawezi kubadilika.
Gigy ni yule yule.
Gigy ni kiki. Yaani yule yule, hawezi kubadilika. Kwa wache waposti, waposti tena, wafulame, wafulame, wafulame tena. Sio, umenielewa? Gigy atabaki kuwa Gigy ni yule yule. Amsha ni zile zile. Shengesha anaifanya ni ile ile. Umenielewa? Baki leo kusema eti leo Gigy asifanye shengesha. Anaifanya shengesha yake anayoifanya. Hawezi mtu kumzuia asifanye shengesha.
Kiki ni Gigy.
Unaelewa? Yes. Kwa hiyo wamuache.
Sababu kama Mange nahisi Kaola akimposti Gigi hata picha yake anauza sana, nahisi anauza. Kwa sababu amemposti ni mtu mkubwa maarufu.
Mwache Gigi, Mange nini, Juma Lokole.
Yaani huyo Juma naye huyo jamani. Afu yule Juma yule. Yule Juma yule. Mikole. Nijue aliyomo yamo.
Na mimi nakushukuru bwana kwa time yako dada yangu, tuna mengi sana najua muda wote tunakamatana mimi na wewe.
Ndio hivyo yani kuhusu Juma ndo yani Juma Lokole yani ndo ajiandae. Yaliyomo yamo Juma. Au na waposti wezio tu. Hey, yani Juma. Kabla sijamwamshia mimi basi kama sio mimi basi nitampa mtu. Nataka nipa yani anijibu tu huyo mtu anijibu au aidha mimi mwenyewe nitoe jibu mtandaoni. Bwana Juma yaliyomo yamo.
Utamsukumia mtu aende kimya kimya.
Yes, yaliyomo yamo basi. Tutujue na ipo upande wetu sisi au ipo upande wa yenu nyie.
Sawa bwana na Mapozi bwana dada yangu, muda wote tunakamatana mimi na wewe, au sio?
Yeah.
Sawa bwana, na imani utakuwa umeenjoy sana interview ambayo tumefanya na dada yetu Nana Mapozi. Hivi miaka mingapi vile sasa hivi?
Sasa hivi na nimetimiza juzi miaka 25.
Miaka 25. Maana ulizaliwa mwaka gani?
Hivi 25 kweli? Sasa hivi nahisi na 20 kama 4, yani 5 bado.
Ulizaliwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa mwaka wangu ikutana hapo watu wachawi wengi. Kuna wachawi mji huu.
2001 au?
Kuna wachawi mji huu kakaangu, wachawi.
Ndio wachawi.
We mwaka wangu tena ni utaje hapa. We piga tu mahesabu sasa hivi miaka 24, mwakani 25.
Sawa. 24. Yeah. Sawa bwana, huyu ni Nana Mapozi na hii ni Carrymastory TV, sehemu pekee ambayo unakutana na zile exclusive interview ambazo zinahusu entertainment ya Tanzania. Mimi naitwa Isco Mswazi, behind the camera alikuwepo Alteta Dairan. Tukutane bwana kwenye uhondo mwingine wa entertainment ya Tanzania ndani ya Carrymastory TV.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.